Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize pamoja na Angela.
Yule mwanadada Angela.
Angela. Angela bwana, huyu mdada bwana alipata bonge la bahati ambalo ilikuwa ni ndoto yake by the way ya kuweza kushirikishwa au kuimba wimbo wote na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na Mungu kamjalia bwana, ndoto yake imeweza kutimia na tuko tunasubiria wimbo utoke.
Yeah, of course. Katika maisha yake. Yeah, of course. Utoke.
Sasa Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kumpost huyu Angela na kuandika ujumbe mrefu kweli kweli. Watu wengi wanasema kwamba huyu Angela bwana, Mungu anaweza akamsaidia akaingia kwenye record label ya Konde Music Worldwide.
Akafika mbali zaidi. Ya inavyosemekana hivyo za chini chini kwamba anaweza kawa akabisa indi pale.
Lakini sio 100%. Tuseme ni 40-50.
Hakuna sio au 60 chini ya 40. 60, 60, 60, 60 ya 100. Anaweza kasainiwa pale akawa ni msanii wa kwanza wa kike kubi signed under Konde Gang.
Konde Gang. Sasa Harmonize bwana, huyo mdada naona anamsupport sana.
Yeah, of course anatumia.
Nimejaribu kupita kwenye account yake Instagram. I see followers wameongezeka sana 68,000.
Yeah. 68K. Yuko vizuri kwa sababu unajua mastaa ukikamatwa alikuwa mdogo sana kipindi Harmonize anaanza kumposti mara ya kwanza.
Kumbe anaelekea laki. Alikuwa sijui na 5,000.
Alikuwa yani dada fulani tu yani wa kawaida. Lakini unajua mastaa wana nguvu zao. Ni sawa leo hii mimi nipostiwe na Alikiba, alafu aseme sini nini Instagram yake page yake ni inaitwa hivi.
Ken.
Mbona mapema sana? Yaani mapema sana unashangaa nimeshatoboa. Au Mondi anishike ananiambie nini hivi na hivi na hivi. Yaani mastaa wana nguvu zao kiukweli, lazima tuwakubali. Hao ambao wana majina wana nguvu zao. Yaani mtu akikuposti akakupromote kidogo ndio umetembea hivyo ndugu yangu. Shangaa tuanza kusema mimi sio mwenzio mimi. Mimi sio mwenzio.
Wanasema Harmonize ni moja kati ya fundi sana wa kujibrand.
Of course, yani nani Harmonize atakuwa alitoka WCB, hakutoka na, yani hakutoka mtupu.
Kutoka Kapa.
Alitoka na kitu na ujuzi wa kujibrand, kujipromote. Yani wewe unaona tu matashiti anayoyafanyaga mtandaoni ni kama vile watu walikuwa wanafanya nani?
Diamond.
Wanaofanyaga Wasafi kule, yani wakina Mondi nini, kujibrand, kutoa ngoma, anafanya hiki na hiki kwanza. Anaweza akasema hii ngoma hii tuifanyie party kabla haijatoka. Washangaa kwa mfano kama Ushamba party.
Ushamba.
Ali hadi anafanya party kwa ajili ya ngoma tu. Unajua watu wanaiandaa, wanajiandaa hii ngoma itakuwa ni hatari mpaka inafanywa party. Kwa hiyo ni kujibrand hivyo. Hata unaangalia hata ile alivyokuwa anasema kabla hata ngoma Ushamba haijatoka, anasema hivi hii ngoma hakuna mtu atakaye hii ngoma itapigwa na akabaki amekaa. Watu watacheza. Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu, ni kuibrand hivyo. Kuna wengine wanafanya surprise ngoma hata asemi hata atutishi, hata anaachia tu ngoma.
Hatutishi.
Hata atuambie kwamba hii ngoma hii endapo ukiacha kucheka, au basi una bandama. Lakini unashangaa mwisho wa siku ngoma tu imetoka. Wakiwa Harmonize anajua kujibrand, of course, anajua kujibrand, maana hata huyu mdada kwa muda mfupi tu sana ameshakuwa star, anajulikana.
Kweli. Sasa ameweza kumpost hapa na kusema kwamba niliwaambia moyo wangu kwamba siwezi ona kipaji cha huyu dada kinateketea eti kwa sababu tu ana ulemavu ambao amebarikiwa na Mungu, ambaye kazi yake haina makosa na hajawahi kukosea na hakuna mwenye haki ya kukosoa, iwe kwenye jua au mvua. Nina uhakika kipaji chake kinawafikia. Anasema kwamba mtaamua nyie sasa kumuunga mkono au la. Nimemshirikisha kwenye wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021. Anasema it's worldwide sound. Kwamba nina imani itafungulia milango mingi, itamfungulia milango mingi na kuifikia ndoto yake. Anasema aliyoikimbilia kiujasiri. Anasema na kujiamini bila kujali mapungufu ama ulemavu aliyotunukiwa na Mwenyezi Mungu. Huenda ingekuwa sababu ya kukata tamaa na ukizingatia ni mtoto wa kike. Da, I say, tafadhali sema neno lolote la kumtakia safari njema katika kukimbilia ndoto yake iliyo moyoni mwake. Alafu akamtagi pale official Angela TZ.
Kabisa.
Sasa baada ya Harmonize kuandika hivyo, komenti za watu hapa ni nyingi sana. Angela mwenyewe ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa na kusema kwamba Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kunikutanisha na huyu mkaka Harmonize Konde Boy Mjeshi. Anasema kupitia yeye umeniheshimisha kwa kweli, nina furaha ambayo sikuwahi kuipata mwanzo. Maisha yangu yalikuwa yametengwa kutokana na ulemavu nilionao. Amani na furaha niliyokuwa nayo sasa siwezi elezea. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nakushukuru sana Harmonize. Harmonize akaja akasema I love you.
Upendo wa hali ya juu. Kwa dada
Angela anasema furaha ambayo alikuwa nayo mwanzo hana kwa sasa hivi.
ile furaha aliyokuwa nayo mwanzo hana.
Yaani
Yaani maumivu aliyokuwa nayo mwanzo hana sasa hivi, kwa sababu sasa hivi anajiona mwenye furaha.
hana sasa. Kwa furaha ambayo anao kwa sasa hivi hakuwa nayo mwanzo.
Mwanzo, yani sasa hivi ni furaha yake imeongezeka zaidi kutoka kiwango cha chini mpaka kupanda. Kwa hiyo Harmonize anamshukuru kwa anasema anamshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia anamshukuru Harmonize kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio huenda alimshukia Harmonize akasema Harmonize acha niwe na huyu nimchukue. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo wa kwanza, afu Harmonize anafuata.
Okay.
Kweli yuko vizuri.
Ibra hapa akaja akaweka fire.
Okay.
Angela naona ana urafiki sana na Ibra.
Kwa nini?
Naona kule kwenye akaunti yake Instagram Ibra akienda tu kucomment ana thanks brother, thanks brother.
Anajibu. Yeah, so unajua sasa hivi yani
Pamoja yani anampa ushauri.
wanashauriana.
Kwa hiyo Ibra kina kijaga ameshakuwa kafundi eti.
Ibra fundi, Ibra anaimba. Unajua Ibra ni kichwa kile.
Yani fundi nini?
Kuelekeza vitu.
Kuelekeza vitu.
Unajua wameshampokea wananchi, wameshampokea Ibra. Kwa maana yake yeye nafasi alionao na Angela, bado Angela na anazidiwa sana na Ibra. Kwa hiyo lazima amwambie, unajua sasa hivi nitakufanya hiki na hiki na hiki. Sasa hivi nitakufanya hiki na hiki. Sasa hivi anamshauri kabisa. Ibra sasa hivi ameshakuwa ni msanii, ameshaingia mjini. Kwa hiyo Angela yeye anakula matunda sasa hivi na ndinga ni drive mdogo mdogo, maisha yanaendelea kama kawaida.
Anakula matunda. Huko anakula kiazi cha
Tabali yupo ndani pale joto, Dar es Salaam joto, anaweka AC pale kwenye ndinga, anafungua pale, maisha yanaendelea kama kawaida.
Toaresa jipete. Vipi Ibra akikutilizwa anasikiliza ngoma ya Wasafi na Harmonize?
Fresh kawaida. Kwa sababu hata sio hata Harmonize mwenyewe kipindi kile alikuwa ile alikuwa na party yake ile alipiga ile nani cha cha kipindi ile ni you make clear cha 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 cha, maana alafu kwanza kumwambia hatutaki kiki.
Okay.
Wasafi wale mashabiki wa Mondi wakamwambia hatutaki kiki, hatutaki kiki, mnataka bifu mseleleko.
Okay.
Tumewakwepa.
Lakini kula hawezi kupasahau.
Wapi? Kule ni nyumbani.
Okay.
Yaani kule Harmonize hawezi kupasahau. Kwa hata Ibra akikuta anasikiza nyimbo zile maana ameikubali. Hawezi akaka. Yaani mtu msanii yeyote yani.
Huyu mwingine anasema kwamba maisha marefu kwake, Mungu amuongoze kwa kila jambo. Kwa sababu kwamba Ayubu 14, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye kwamba naye hujaa tabu. Kwa sababu kwamba mimi neno langu kuwa mlemavu sio kigezo cha kumpenda, nampenda kwa uimbaji wake na sauti yake. Ulemavu wake ndo uzima wa Mungu aliyemleta hapa duniani. Kwa hiyo usirudie tena kusema mlemavu, kwani walemavu hawatakiwi kuimba au hawatakiwi kupendwa. Tunawapenda, na huyo mpaka sasa akashakuwa star. Anasema mkumbushe tu kununua kitanda na sofa. Wengi sana mnalala chini mastaa. Okay, huyu kumbe anahusika na mambo ya masofa. Anaitwa Musa Mkomoro Furniture.
Kolomo. Okay.
Kwa anasema kwamba mkumbushe tu kununua kitanda na sofa, maana mnalala chini sana wengi basi.
Mkumbushe. Mastaa wengi wanalala chini.
Haitatembelea.
Wanajifunika mablanketi yenye cockroach.
Lakini ameanza vizuri kwamba mlemavu sio kwamba eti ndo hawezi ndo iwe sababu.
Ya, ameshauri vitu vizuri. Iwe sababu. Kwa amemwambia hata Harmonize asitumie neno la ulemavu. Kabisa.
Yeye au anapiga tu kwamba bwana Angela, Angela, Angela.
Nikusaidia ni nini sijui na hivi.
Angela, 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 Angela.
Lakini hilo neno la ulemavu unaliweka pembeni kabisa, usiliingize kwenye maada.
Achana nalo. Ya. Ya. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.